Katika mkusanyiko wa taarifa nyinginezo, mtazamaji, humo nchini, shirika la Standard Group latuzwa kwa kuwa mtandao bora zaidi.
Namna bila shaka hapa jijini Nairobi, kifaa cha kuzuia kupasuka kwa tairi wakati inapopata panchari barabarani chaingia nchini.
Chama cha wataalamu wa tarakilishi nchini kimetuza shirika la The Standard Group kwa kuwa na mtandao bora zaidi kati ya vyombo vya habari nchini. Shirika la Standard Group lina mpango mahususi wa mtandao ambao huwa na taarifa zinazojiri hivi punde za gazeti na pia kupeperusha runinga ya KTN kwenye mtandao. Ilikuwa ni hafla iliyofana sana hapo jana usiku. Wengine waliotuzwa ni kampuni ya Kaspersky Kenya, kampuni ya bima ya CIC Insurance na benki ya Cooperative katika tuzo za 17 zinazojulikana kama Pinnacle Awards. Waziri wa Mawasiliano na Habari Samuel Poghisio alitoa heko kwa sekta ya teknolojia ya tarakilishi kwa kuimarisha sekta hiyo humu nchini. Kwingineko, wenyeji wa eneo la Kitengela wamepigwa na mshangao baada ya kupatikana kwa mizoga ya punda walioibwa. Wenyeji wanahofia kuwa nyama ya punda hao imeshauzwa kwenye maduka ya kuuza nyama. Wakati huo wauzaji wa maji wanaotumia punda kwa usafiri wamelalamikia kuibwa kwa punda wao katika eneo hilo. Haya yanajiri huku kukiwa na wingi wa ripoti za mizoga ya punda kupatikana hususan katika eneo la Naivasha. Muungano unaotetea wanawake kutokana na dhuluma COVA umezindua siku 16 za kampeni dhidi ya dhuluma za wanawake na pia kusukuma serikali kuhakikisha kuwa hakuna dhuluma dhidi ya wanawake katika kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. COVA imedai kuwa wanawake zaidi ya 3,000 walibakwa wakati wa ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 na pia wengi kudhulumiwa katika ghasia na mauaji kwenye maeneo ya Tana Delta, Garissa na Baragoi.
This year, the sub-theme of violence perpetrated by state actors is, we are shining a spotlight on that. And the reason we are shining a spotlight on that sub-theme is because of just the background I've given around the post-election violence and how state agents have been implicated. And when we look at Tana River, we also know that state agents and fingers are being pointed towards certain state agents.
Na juhudi za kupunguza ajali humu nchini zimeimarishwa kufuatia kuzinduliwa kwa kifaa maalum kitakachotumiwa kuzuia tairi ya gari kupasuka pindi tairi inapokuwa na panchari. Kidude hicho kinachojulikana kama Protect All Tire Band ni cha kushikilia tairi iliyo na pancha iliendelee na safari. Kidude hicho kimeanza kutumika Afrika Kusini na nchi ya Kenya itakuwa ya pili kutumia barani Afrika. Na nchi ya Kenya itakuwa ya pili kutumika barani Afrika. Mike Willings ambaye ndiye mwanzilishi wa kidude hicho anadokeza kuwa utafiti uliofanywa ulidhihirisha kuwa ajali nyingi humu nchini husababishwa na tairi kupasuka.
If you have a puncture, you can drive to a place of safety, which is convenient or safe, especially if you're a lady. Three is the rims do not get damaged. They do not touch the road, so you save your rims.
Completely.
Okay, completely. You see, now I'm driving on two flat tires. I can probably drive for 15 to 20 kilometers on these tires.
Agnes Penda, KTN Leo.